Kuajiri watoto wakiwa na umri mdogo hasa katika kazi za sulubu ni janga linalokabili mataifa mengi duniani. Janga hili limeota mizizi na kuenea katika jamii. Hata hivyo, mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali yamejifunga kibwebwe kukabiliana na tatizo hili. Ajira ya watoto imewadunisha hadhi yao kama binadamu. Ubinadamu wao ni dhahiri shahiri kuwa umaskini katika ajira ya mtoto huchangia pakubwa katika kuendeleza janga hili. Mathalani, anaweza kuwa yatima au kama ana wazazi ambao hawamjali. Wengi wao hutoroka nyumbani ili kujiepusha na dhuluma za wazazi wao. Hivyo basi, hujiingiza katika utendaji kazi wakiwa wangali wadogo mno. Hii huwa ndiyo njia ya pekee ya kujiamua. Watoto hao huajiriwa kazi pahali pengi, shambani, nyumbani na hata viwandani. Katika sehemu hizi, watoto hawa hufanya kazi kama vile kupalilia, kuvuna, kunadhifisha nyumba, kupakia na kupakua bidhaa miongoni mwa kazi zingine. Wao hufanyishwa kazi za kila sampuli na kutekeleza shughuli hizo kwa stadi nyingi mno. Wanaotumika nyumbani, kwa mfano, huwa wa mwanzo kuamka na wa mwisho kulala. Malipo hayapatayo hayatoshi kuitwa mshahara. Mara nyingi waajiri wao huwapa chakula tu na kudai mshahara tosha. Wengi huwapa vibaba vya nafaka wachukue kama mshahara. Wanateseka kweli. Hali ikiwa hivyo, maskini atafaa nini? Atajikimu vipi katika mahitaji mengine ya maisha? Katika hali hii, watoto hukumbwa na shida chungu nzima. Wanapopatwa na magonjwa hufukuzwa kazini na kuonekana ni watu ambao hawana tija yoyote. Wingu la simanzi huwafunika. Mbali na athari mbalimbali kwa watoto, taifa zima pia hupata maafa. Kwa mfano, vifo vya watoto husababisha upungufu wa watu wa kutegemewa katika ujenzi wa taifa. Watoto wanapokosa elimu, kutakuwa na upungufu wa watu waliohitimu katika nyanja mbalimbali za kuendeleza uchumi, siasa na shughuli nyinginezo muhimu za kitaifa. Serikali imechukua hatua mbalimbali katika kukabiliana na tatizo la ajira ya watoto. Elimu ya msingi imefanywa kuwa ya bure. Hatua hii imethibitishwa zaidi na serikali kwa kutoa himizo kwa wazazi wote kuwapeleka shuleni watoto waliofikia umri wa kwenda shule. Watakaokiuka amri hiyo watachukuliwa hatua kali. Ili kufanikisha mpango huu wa elimu ya bila malipo katika shule zote za msingi na upili za umma, pesa zimetengwa kugharamia mafunzo ya walimu, ununuzi wa vifaa zaidi pamoja na ujenzi wa madarasa zaidi ili kutosheleza mahitaji yanayoongezeka kubwa ya wanafunzi. Mashirika yasiyo ya kiserikali yamehamasisha katika kushiriki kufanikisha mpango huu. Katika sehemu nyingi nchini, mashirika haya yameanzisha na kupanua miundo msingi ya kielimu. Baadhi ya mashirika haya yameanza kutoa chakula bila malipo kwa wanafunzi. Vijana wanaorandaranda mitaani wameondolewa na kupelekwa shuleni au kwenye vyuo mbalimbali vya kiufundi ili kuwapa mafunzo kama ya useremala, udereva, uashi na uhasibu. Ni tumaini la serikali kuwa vijana hawa wanapohitimu wataajiriwa na wawe wa kujitegemea na wengineo. Umma umehamasishwa ili kutambua na kuzingatia elimu kwa watoto kama njia thabiti ya kuleta maendeleo kwa watoto hao na taifa kwa jumla. Taifa lenye raia walioelimika lina nafasi bora ya kuchangia maendeleo duniani.
Kwa hivyo kwa mujibu wa ufahamu uliosoma, ni janga gani ambalo linakabili ulimwengu? Naam.
Kuajiri watoto wakiwa na umri mdogo hasa katika kazi za
Vizuri. Kuajiri watoto wakiwa na umri mdogo sana hasa kufanya kazi za sulubu. Vizuri sana. Au unasema hawalipwi. Swali la pili, taja mambo ambayo yamechangia ajira ya watoto. Naam. Umaskini, vizuri.
Dhuluma za wazazi.
Dhuluma za wazazi, vizuri. Stanley? Aha.
Uyatima.
Aha, hapana, uyatima haiko.
Wazazi wasiomjali.
Wazazi wasiomjali hakuna, ni dhuluma za wazazi tu, hakuna kitu kama hicho.
Kujiepusha na dhuluma za wazazi wao.
Hiyo tulizungumzia na tukasema ndio. Imezungumziwa hapa kitambo, dhuluma za wazazi, kukosa elimu. Kukosa elimu ama kuwa na kiwango kidogo cha elimu. Haya, na waajiri kutozingatia sheria kuhusu uajiri wa wafanyikazi, yaani wanawaajiri watoto. Waajiri kutozingatia sheria. Tatu, taja mahali na kazi. Tulisema utaje mahali kisha kazi ambayo watoto hufanya mahali hapo.
Shambani.
Aha. Kupalilia viwandani, kupakia, na nyumbani, Kunadhifisha vizuri. Kwa hivyo kuna nyumbani kuosha, kupika, kupalilia bustani, kufagia, kutumwa, kupiga pasi na kulea watoto. Shambani kuna kulinda mazao, kulima, kupanda, kujenga ua, kupalilia, kufyeka, kuvuna, kubeba mavuno, kunyunyizia dawa na kuchimba mitaro. Viwandani kuna kupakia bidhaa, kupakua na kuosha. Swali la nne, matokeo ya ajira ya watoto ni yapi? Naam.
Umaskini.
Matokeo ya ajira ya watoto si umaskini. Kuenea kwa umaskini vizuri.
Hupata maafa mengi, hupata maafa.
Kuna vifo vya watoto.
Upungufu wa watu wa kutegemewa katika ujenzi wa taifa.
Vizuri, upungufu wa watu wa kutegemewa wenye elimu. Vizuri. Naam.
Siasa na shughuli nyinginezo.
Upungufu wa watu waliohitimu katika nyuga mbalimbali za ujenzi.
Na ndio tumezungumzia karibu tena. Tumezungumzia tu sasa nikasema upungufu wa watu wa kutegemewa wenye elimu, na ndio hiyo. Matajiri kuzidisha mapato huku wafanyikazi wakiangamia. Kwa hivyo nimesema upungufu wa watu wa kutegemewa wenye elimu, kuna vifo vya watoto, kuna kuenea umaskini na matajiri kuzidisha mapato. Tano, eleza hatua zinazochukuliwa na serikali katika kupambana na dhuluma dhidi ya ajira ya watoto. Naam.
Elimu ya msingi kufanywa kuwa ya bure.
Imetoa elimu ya bure au unaweza kusema elimu ya bila malipo katika shule za msingi. Pili, kuna fedha zimetengwa kufaulisha mpango huu. Fedha zimetengwa kufaulisha mpango huu. Pia kuhimiza mashirika yasiyo ya kiserikali kuchangia katika juhudi za kutoa elimu ya bure katika shule za msingi. Na mwisho ni kuwachukua vijana wanaorandaranda mitaani na kuwapeleka kwenye taasisi za elimu. Soma swali la sita.
Fafanua maana ya semi zifuatazo.
Nilishangaza watu wajui kujifunga kibwebwe kama ni kujitahidi au kutia bidii. Unanyosha mkono. Kujikakamua ni sawa. Dhahiri shairi ni waziwazi au bila kuficha. Soma swali linalofuata. Sikiliza vizuri. Maana aswa ya dhuluma ni matendo ya uonevu. Hayo mengine nimekubali hapo yalikuwa karibu. Matendo ya uonevu, dhuluma. Matendo ya uonevu. Ilikuwa pia nimekupa madhalani. Madhalani ni kwa mfano.